Wajumbe kutoka mataifa mbalimbali wanaohudhuria kongamano hilo hapa Nairobi wana imani kuwa kongamano hilo litawapa ujuzi zaidi ili kutoa mafunzo kwa jamii kuhusu masuala yanayofungamana na tabianchi. Wajumbe hao pia wanataka kujumuishwa kwenye shughuli za kutunga sheria zinazohusu tabianchi.
Lenangoisa Dita ni mkazi wa Samburu ambaye amesafiri moja kwa moja kutoka mjini Maralal hadi katika jumba la KICC kuhudhuria kongamano la kwanza la tabianchi barani Afrika. Lenangoisa ambaye ni mfugaji amefika hapa kutafuta njia mbadala ya kukabili ukame unaosababisha mifugo kufa kutokana na changamoto zinazotokana na mabadiliko ya tabianchi.
Ardhi yetu imenyonyoka sana, imeporomoka sana. Na tungependa at least tujue ama tusome zaidi kwa hizi session zenye tumekuja hapa, tujue vile tunaweza zuia na pia tunaweza fanya diversification.
Rohey Malick Lowe, mkazi wa Gambia na ambaye ni meya wa mji wa Banjul na kiongozi cha shirika la viongozi wa kike barani Afrika, anataka wanawake na watoto kujumuishwa zaidi kwenye miradi mbalimbali ya kuangazia mabadiliko ya tabianchi, kwani wao ndio mizizi ya jamii kwenye maswala ya ukuzaji mazingira.
Because in our houses, in the village where shortage of water is, girls are sent to go and fetch water. And boys will wake up automatically, will wake up, take their bath and go to school, where girls have to go and fetch water. Some will even go as far as 1 kilometer or half a kilometer only to fetch water.
Aom Sukrisi, mkazi wa Thailand ambaye anahudhuria kongamano hili kupitia shirika la kukuza mazingira la Biochar Life, amesema kwamba ameridhika na mafunzo ambayo amepokea na kwamba ataelimisha jamii ili kueneza mafunzo kuhusu tabianchi.
When I see this happen here in Africa, I'm like, in Kenya, I want, like, it's inspiration me and it's motivation me to do more work for here.
Sidibe Aminata Diallo, mjumbe kutoka Mali, naye amehudhuria kongamano hili kama njia ya kumwenzi marehemu mwanaharakati wa mazingira Wangari Maathai.
Love Kenya and a country which is giving example to in environment questions to all Africa.
Lucia Van Beba, mkazi wa Marekani, anataka wajumbe wawakilishwe vilivyo kwenye utungaji wa sheria zinazohusu ukuzaji wa mazingira, kwani wao hutangamana na jamii.
I think it should be a little bit more strategic in how it adapts and how it hits the people. There's so many different organizations. Networking events are very, very, very important to see how individuals can work within organizations, volunteer within organizations, get on task force committees with governments.
Wanaohudhuria kongamano hili wamesema kwamba wamepata mafunzo si haba na kwamba watayatumia ili kueneza maswali mbalimbali kuhusu tabia nchi. Wajumbe wakitumia fursa hii kuzuru maeneo mbalimbali katika jumba la KICC na kujitumbuiza kupitia vikao mbalimbali vya jamii kama vile wanamuziki na maonyesho ya kijamii. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Nairobi.